Juu ya mtoto hautaki hata kujishughulisha.
Mimi nafika pale sasa, maki msimfe kitu yoyote. Mimi nafika pale sasa.
Kama umeshanichoka ni bora tu unaniambia tu. Ni bora unaniambia, ndio maana toka mwanzo nilikwambia.
Usinione mimi mjinga ambaye nafunga masafari zangu kutoka jijini na kufuata wewe.
Nilikuwa namuulizia babu mwenye nyumba.
Samahani, mimi rafiki yake ya Flora.
Kingine nakwambia, hiyo vurugu yako baba, jaribu kuwapatia wao wengine na sio mimi.
Ndiyo, ni mjamzito, inabidi atulie.
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mi?
Twende ndani kwanza nikuonyeshe chumba chako, alafu mimi naona kabisa umechoka. Twende.
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mimi?
Bro. Mambo.
Poa.
Uko fresh.
Ndio.
Okay. Nilikuwa na maongezi kidogo na wewe. Una muda?
Yeah, nilikuwa nafuta mtu filmu hapa. Sina vya kufanya.
Okay, haina shida. Unajua nini Flora? Wewe ni mzuri sana. Alafu unavutia kwa kila mwanaume ambaye anaweza kuangalia tu. Kuna muda najiuliza kwa nini wanawake wazuri kama nyie mnakosa mtu wa kuwapa furaha na raha. Ila tuachane na hayo. Flora, unajua nini? Mi kuna kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu ambacho kila siku kinazidi kunitesa yani. Na waga wahenga wanasema mficha maradhi huaga magonjwa kwa mgongo wake. Nimeona leo niwe mwazi. Unajua nini Flora? Nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Nahitaji niwe mwanamke mzuri kama wewe. Flora, naomba basi unielewe. Nakupenda sana Flora. Okay. Najua kama huwezi kunijibu sasa hivi. Na najua kama ni neno kubwa ambalo litakuwa linagonga kwenye moyo wako. Basi naweza hata kukuachia muda wa kufikiria. Sivyo?
Sawa, niko chumbani.
Okay.
Baby. Vipi?
Poa, huli kawaida.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa nikuwemo. Vipi? Nilikuwa muandalia mama maji ya kuoga tu.
Oh. Ameshalala.
Yes.
Choka.
Unajua ujio wa Maza hapo umenishtua sana. Au ulikuwa unajua kuhusu ujio wake?
Unajua nini mama? No, mimi mwenyewe sikujua kama atakuja.
Alafu licha ya yote kuhusu mambo yenu ya mandoa ndoa, sijui mandoa ndoa nayoyasikia. Unajua ni kitu ambacho kinanisumbua akili.
Babe. Yaani bado unawaza tu ile kweli. Wewe tokea toka mchana.
Natakiwa niwaze na natakiwa nijue sababu wewe naishi naye, mimi ndo nakumiliki, wewe ni mke wangu. Sasa wakati wanazungumza mambo ya mandoa ndoa, kwa hiyo ina maana gani sasa? Haujaniambia kwa undani zaidi. Yaani kila kitu unanizungusha zungusha tu.
Okay, sawa. Labda mimi nikwambie tu ukweli. Yaani kweli yule mwanamume alikuwa ni mchumba wangu. Na tulikuwa tunatarajia kabisa kufunga ndoa. Ila sasa mimi mwenyewe simpendi sasa. Na alafu mimi nimeshakupenda wewe. Kwa hiyo mimi sioni budi ya kwenda tena kwa yule mwanaume.
Unajua wewe kuna kitu ambacho ulikuwa bado unanizungusha. Yaani kila siku ulikuwa unanificha ficha. Inatakiwa unaniweka wazi mapema kama haya mambo yote yasingetokea.
Baby. Sasa mbona kama una panic vile? Achana navyo tu, imeshapita. Kwa tulale.
Kuna muda nakaa nafikiria kwa nini mimi nateseka kwenye nyumba yangu. Nimekosea wapi kisa mtoto? Nina miaka mimi sipati mimba, mume wangu anahitaji mtoto, nifanye nini sasa jamani? Why me, why me? Najiuliza.
Karibu. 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 Usaidie nini?
Msafi. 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 Wewe. Msafi yuko wapi?
Yuko ndani.
Msafi.
Oh, nani?
Unaniuliza kuna nini? Hivyo mwanaume kumbe mshenzi sana eh? Ndio maana upendi kunitafuta, hautaki, yani hauna hata na shida kunipigia na simu. Basi ujue hali yangu huko niko hai.
Sikiliza Brenda. Kwa hiyo wewe umekuja huku kuja kunianzia matatizo tena, sio?
Kwa hiyo mimi naleta matatizo. Mimi nakwambia kweli, maana mimi nawe ni wapenzi. Kwa nini usinitafuti kusimu? Unaona mwenzako haonekani. Ushindwa hata basi kumuulizia. Hivi una shida gani wewe? Yaani ninavyoonyesha tu fika. Huyu ndani ni malaya. Afu wewe hivi ile siku tu hapa tulipotoka tunakorogana, ilikuwa ni lazima unifanyie hivi.
Sikiliza nikwambie Sandra. Hebu jaribu kubadili hiyo kauli yako ya kumuita huyu malaya. Wewe unamjua huyu?
Kwa nini badili? Na kwa nini mjue?
Nakuuliza unamjua huyu?
Simjui, inaonyesha tu ni malaya. Si ni malaya? Sasa unataka hapa nizungumze nini?
Okay, sikiliza Sandra nikwambie. Sitaki vurugu na wewe. Naomba utoke nje.
Vurugu gani? Mimi nakuletea vurugu. Nakuletea vurugu na kuuliza msafi.
Sandra, toka nje. Naomba utoke nje.
Mimi sikuletei vurugu. Kwa hiyo unanitoa nje sababu ya huyu malaya.
Sandra, naomba utoke nje.
Unaona shida gani wewe?
Sandra, toka nje.
Unaona shida gani lakini?
Toka nje, toka nje. Sandra, toka nje, toka nje.
Wewe shida gani? Unajua si ya kuelewa, si ya kuelewa. Sababu ya huyu malaya.
Toka nje, toka nje, toka nje.
Why me, why me? Najiuliza kwa nini,
Ah, samahani. Samahani. Hajakuumiza wewe. Na mbona unalia?
Ila samani.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Mama.
Aha, wewe ndio niko na ngoja hapa.
Mama, kuna nini?
Hivi kichwa chako uko sawa? Unaweza niambia kuko nini katikati yako wewe na bofre yako?
Mama. Hivi mbona sikuelewa vile? Mama, hamna kitu. Na kwa nini unaniuliza hivi?
Eh? Kwa nini nakuuliza hivyo? Jana uliingia ndani na kuona, leo asubuhi tena unalamuka na kuona mimi mwenyewe na macho yangu mbili. Alafu kuna niambia haujui. Jana nilikuona na bofre yako. Na leo tena nakuona kisu unalamukia mule mchumba na bofre yako. Kuko nini wewe na bofre yako? Eh?
Mama, kama niingia chumbani kwa shemeji ni kumsaidia tu na hakuna chochote kile. Alafu kama mimi simsaidii, na yeye mwenyewe atamsaidia huko ndani. Wewe
Isikui juu dadako haiko hapa, ulishaanza ile mchezo yako juu mimi nakujua mzuri sana. Eh.
Mama bwana wewe, na ndio sikupenda hata ufike hata hapa.
Na nitakupeleka ujue harusi yako na kungojea kule. Ala. Na huyu mkwe wangu huyu iko na mwitikia jua nini lady ingeingie mle mchumba yake. Lazima tu nitakijua keneko kinapitikana hapa, nitakijua.
Why me, why me? Najiuliza.
Karibu. Na mabegi tena.
Why me, why me? Najiuliza. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Nateseka.